Zari the Boss Lady ameamua kumjibu mwanamuziki wa nchini Ghana Fantana ambaye hivi karibuni ameingia kwenye ugomvi mkubwa sana na Boss Lady, ugomvi ambao umeanzia kwenye show ya Young Famous and African. Kama umetazama show basi utakuwa unafahamu kile ambacho kimetokea. Na baada ya hapo Zari pia akaja kuandika kwenye page yake ya Instagram akimchana Diamond Platnumz kwamba imekuwaje anaweza kuongea vitu personal ambavyo vinawahusu wao kama mtu na mzazi mwenzake kwa mwanamke kama Fantana ambaye anamuita ni malaya tu. Sasa hiki ilikuwa ni kitu kibaya sana kiukweli, na kwenye moja ya shutuma ambazo Zari alimpa Fantana ni kwamba anasema amefanya surgery zaidi ya mara 5 tu ili kutengeneza muonekano, kwa hiyo ana umbo fake kabisa, sio real. Fantana naye akaja kujibu baadaye. Kwenye moja ya majibu ya Fantana ni kwamba alisema Zari naye amefanya surgery mpaka kitovu hakionekani tena, yani kitovu hakipo kutokana na surgery ambazo amezifanya ili awe na muonekano kama wake. Sasa hii ilikuwa ni majibizano kati ya Zari na Fantana, na Zari akaenda kimya baada ya Fantana kuja kuandika hicho ambacho alikiandika. Lakini sasa leo ameweka video hii kwenye peji yake ya Instagram hapa akiwa anaonyesha kitovu chake, alafu ameandika kitovu mzuri anakuaga mzuri tu 100%. So ni majibu haya kwamba umeniponda kuwa kitovu changu kibaya, naamua kukuonyesha kwamba kitovu kipo na kinaonekana na kipo kizuri tu. So anajisifia hapa kwamba mzuri anakuaga mzuri tu hata kama watu watasema kitovu ni kibaya. Na unafahamu baada ya Fantana kusema hivyo ikawa ni issue kubwa sana na ukawa ni mziki pia kwa haters wa Zari the Boss Lady ambao nao wakaigeuza hii kama fimbo ya kumchapia. Miongoni mwao ni Mange Kimambi ambaye naye alikuwa akimwandama sana Zari kuhusiana na hii issue ya kitovu, mambo ya surgery na vitu vingine. So hata baada ya Zari kuweka hiyo video kwenye Insta story yake, Mange Kimambi pia amekwenda kwenye page yake ya Instagram na kuandika kitovu cha Bitukinao alichokuwa anakiongelea Fantana ni hiki, kimekaa kama jicho la Mchina. Akaweka pia emoji za kucheka hapa. So ame screenshot tu hapa, sitakuwekea, lakini ukitaka kuona ipo kwenye page yake ya Instagram. Ametafuta picha fulani mbaya mbaya kidogo, alafu aka screenshot na kuzoom kitovu kionekane, au vipi? Anyway, una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Kwa sababu vita hii ya Zari na Fantana inaonekana haitaweza kuisha leo. Pengine Fantana naye atakuja na majibu baadaye ama kusema chochote kile baada ya Zari yeye kuja kureact kwa kutumia video hii. Nikukumbushe pia kupitia mtandao Super wa Vodacom kwamba bado offers zinaendelea kama kawaida. So kama bado hujajiunga na mtandao Super wa Vodacom, fanya hivyo kwa sababu Vodacom wanakuambia kuna mtandao halafu kuna mtandao Super wa Vodacom. Hivi unaijua tofauti yake? Ngoja leo nikusanue. Mtandao utakupa ofa, lakini ukijiunga na mtandao Super wa Vodacom leo unapata GB za kutosha. Hakuna tozo ukitoa na kuweka pesa kwenye M-Pesa kwa kiwango cha chini ya shilingi 50,000. Na kama pengine ikitokea umeamua kununua bando kupitia M-Pesa, basi Vodacom itakurudishia hadi asilimia 15 ya gharama za bando. Upo hapo, na ndio maana tunasema kwamba Vodacom ni zaidi ya mtandao. So tafuta line ya Vodacom sasa ili usiishie tu kusimuliwa mambo makubwa na mazuri kama haya ambayo yanafanywa ama yanapatikana kupitia mtandao Super wa Vodacom. Subscribe hapa SnS pia kwa taarifa nyingine kila wakati.